Na simu zao. Wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu. Kuna picha nikasema kina mama mkishaona wamezidi 6, hapana, hakuna kuonyesha. Tukionyesha picha zingine hapa, klipu zingine hapa, kwa kweli itakuwa tena tunaleta kilio kisicho na maana. Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu ningeonyesha. Kuna dodoso unajaza. Ile dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani ametutawala sisi? Hivi sasa hivi ya kutuletea nani sijui vyandarua vya mbu. I say we can survive without America. Wao ndio kusurvive kwao ni kugumu kupitia kwetu. Tumefika mahali maji yamefika hapa, haiwezekani. Kabla mafunzo unajaza dodoso linapelekwa. Na mafunzo yao sio mzaha. Ina wafundishaji wamejipanga. Na inafuata, kuna mafunzo yao yanafuata mwongozo wa mafunzo wenye kurasa 94. Tena sijui kama
Usijali mheshimiwa, niko vizuri na kama umenisoma.
naomba muonyeshe na dodoso hilo na huu mwongozo wa mafunzo. Nakushukuru sana. Huu ni mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume. Mwongozo unatolewa serikalini, serikali. Hawa wamekuja kufanya kazi chini ya Wizara ya Afya. Chini wameweka pale USAID, PEPFAR, Sauti. Sauti ni shirika walianzisha wao wenyewe. Halafu huu mwongozo ukisoma sijui kuna paragraph ya ngapi, eti baada ya kumaliza sijui kuelewesha, sio unaelewesha nini siku zote hizo 7, eti sasa kuna kipindi cha eti vitendo practicals. Halafu kweli jamani, leo kweli Tanzania ingeacha kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo, alafu taarifa zinapelekwa Marekani. Na ngoja kidogo, ngoja. Unataka kuwasomea kidogo?
Tukisema dodoso hili linasema hivi.
Ndio maana mbona mlipuko mkubwa, kuna nini? Hapana, ametengenezwa. Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi na kuhamasisha ushoga na kuwahudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi wanazozianzisha. Mimi nimesikitika sana, kuna kasasi Njombe kenye watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Kufanya nini? Sijui eti population intervention. Watu wanaona yote mambo ya kijinga ya ushoga. Na wamepewa, na ndio maana katika kipindi cha miaka hii 10 ukiona kuna party moja ina muziki mzuri, kuna pombe pombe pale, lakini mtu na hali sio kubwa sana, ujue huyo ni shoga amekuja kufadhiliwa. Party zote za birthday wanazifadhili wao. Wametumia, wametolea watoto. Niende haraka haraka kumaliza tu kusema kwamba kuna mashirika kama umewahi kusikia TACOSODE, pata hela nyingi sana. Na hayo mimi nayataja kwa sababu nayawasilisha serikalini wachunguze. Wasichunguze sana kwa sababu ushahidi upo tayari. Kuna THPS, kuna sisi kwa sisi, Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano, kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani unaileta hapa, na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha na kufua.
CHESA imewahi kufutiwa usajili nikiwa waziri pale,